Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwenye rehema kutujalia uzima na kuweza kukutana tena leo. Tuna mechi mbili za mwisho za kumalizia ligi na kujiweka katika nafasi nzuri za kuweza kuendelea tena kuwepo kwenye ligi msimu unaokuja, na tunacheza mechi na timu ya KMC, timu ambayo wengi wanaona kwamba timu mbovu, lakini kwangu mimi sio timu mbovu. Kuwa nafasi ya mwisho inawezekana tu upepo umekaa vibaya, ndio maana wako hapo. Lakini sasa moja ya timu ngumu au mechi ngumu ambayo tunacheza kesho ni mechi na KMC, lakini kwa sababu sisi tunahitaji alama tatu na mechi tunacheza kwetu, tunacheza kwa tahadhari kubwa na tunacheza kwa kuwaheshimu KMC ili kuweza kupata pointi tatu zituweke katika nafasi ambazo tunazitarajia. Tunarudi pale pale, kila siku unapotaka kuuliza maswali, mdogo wangu, uliza maswali vizuri. Unaposema kwamba morali imerudi, maana yake nini? Lini sisi tushacheza mechi morali hatuna? Always sisi tunakuwa na morali, ndio maana tunasali na unasikia watu wanapiga kelele za kuimba kabisa, mashujaa hey, mashujaa hey, mashujaa mapigo hey, manake tuna morali. Sio unaposema morali imerudi baada ya kushinda jana, manake ni sisi tuna morali siku zote, ila nakueleza matokeo ya kupata ushindi au kufungwa kwenda sare ni jambo jingine na morali ni jambo jingine. Morali hata mwendawazimu ana morali, anapiga morali yake ili mradi akaokote vitu mapipani. Kwa hiyo na sisi morali yetu tunayo kila siku, na wala sio kwa sababu yetu tumeshinda juzi ndio morali imeongezeka. Sisi morali tunayo siku zote, tunafanya mazoezi yetu tukiwa kwenye morali kubwa, lakini matokeo yakija kutokea against hiyo morali ndio kinakuwa kitu kingine. Sasa siku zote kama ushawahi kuogelea au ushawahi kumuona mtu ambaye anataka kuzama, alafu wewe unajua kuogelea ukaingia kutaka kwenda kumnusuru, yeye anafikiria akikushika kwa nguvu wewe ndo ananusurika, mwisho wa siku anakuua wewe. Sasa ili uende vizuri, unatakiwa uende na tahadhari ya huyo mtu ambaye hajui kuogelea na wewe unataka ukamnusuru. Sasa KMC kushuka sio maana yake ni timu mbovu, mipango tu inaweza imekuwa imeenda vibaya, upepo umeenda vibaya. KMC mimi naijua na kweli mpaka hapo unapoona amefika, mimi ndo nimeifikisha. Walikuwa wamebakiza mechi nne, lakini nilienda nilipambana, nikaja nikawabakiza hapo walipobaki, lakini wakaja makocha wenye uwezo zaidi yangu wakapewa timu ambao wameifikisha hapo tena ilipofika. Kwa hiyo ndio maisha ya mpira yako namna hiyo. Kwa hiyo sio timu ya kuibeza, ni timu ya kwenda kupambana. Wewe unapokwenda kuanza kucheza na mtu ambao unasema huyu hana uwezo, inakuwa shida. Alafu wao sasa hivi wako kama ndonga, wakishinda wao wameshinda, wakifungwa wao wameshinda. Kwa hiyo lazima uende kupambana na timu ambayo inakuja haina cha kupoteza kama ambavyo unadhani ni timu ngumu sana. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie mchezo wa kesho mgumu sana, lakini sisi tumejipanga kupambana ili kuepukana na huo ugumu ili tuweze kupata pointi tatu. Ndio mdogo wangu, mtu mlevi anayekwenda baa kuagiza pombe anaagiza na kunywa, lengo lake kulewa. Nilishakuambia siku nyingi, Julio ukimwona kwenye timu swala la kushuka sahau. Yaani hii sio kwamba naongea kwa sababu sijui nataka niende mbele kurudi nyuma nijitetee. Hakuna kujitetea. Julio Alberto kushusha timu daraja haijawahi kutokea. Mimi nina sifa ya kupandisha timu na nina sifa ya kuzishusha timu, amini kuzibakiza timu daraja. Isipokuwa waandishi wengi nyinyi wadogo wadogo hamjui mimi nimetokea wapi, na watu wengi hawapendi kunisifia kwa sababu wana chuki zao binafsi. Lakini mimi kwa sababu Mpalestina, mimi najisifia mwenyewe. Kwa hiyo kaa tambua kwamba kushuka kwangu haiwezekani. Yaani ili upate pointi tatu muhimu unatakiwa ushinde goli ngapi? Kwa hiyo ukipata goli moja manake pointi inanyang'anywa. Basi hiyo goli moja tuliopata ndio wale tuliowafunga mbona hawakupata, na wao walikuwa na mahitaji kama sisi. Kwa hiyo na sisi tunachotaka pointi tatu. Sisi tunataka punda sio mlio.